Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ambacho ungetamani kuwajulisha ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo zinaonekana mpaka sasa.
Ya, inawezekana sintofahamu hizi, mi naamini kabisa kwamba zinaweza zikaondoka endapo msomaji yoyote wa hiyo taarifa atapata utulivu kidogo, atasoma ile taarifa ya awali, kwa sababu kabla ya kwenda kwenye category chini kwenye kama attachment ya taarifa ya awali kwanza imeanza na ufafanuzi wa kueleza tuzo hizi zikoje. Kwa hiyo ukipita kwenye lile eneo kwanza linakusaidia kwanza kutambua mabadiliko ya tuzo zenyewe. Kwa hiyo labda kikubwa tutoe wito tu kwamba hizi ni tuzo mpya. Kwa hiyo wadau wanatakiwa kuzipokea ili tuweze, na tunajua kwa vyovyote tuzo zozote zina maoni. Kwa hiyo tutapata maoni mbalimbali. Tumesema lazima tuthubutu tuanze kuwa na tuzo za TFF, na kutokana na tuzo hizo lazima kutakuwa kuna challenges mbalimbali, lakini pia tutapata maoni mbalimbali, lakini pia na sisi pia tunafanya tathmini na kufanyia kazi vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia maboresho sasa, vitasaidia kuweka awareness kubwa kwenye kadri ya misimu inavyoendelea, ili zile kategori mpya watu wale ambao wanaamini kwamba wanastahili kuingia kwenye hizo kategori wapambane kufanya vizuri zaidi ili waweze kuingia kwenye tuzo za mwaka 2022 na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa ni namna ya kuzipokea, namna ya kuzifuatilia vizuri ili uweze kuzitambua na kuzielewa vizuri, na tutakuwa tuko tayari kuendelea kujibu maswali pale ambapo anaonekana pana mkanganyiko.
Na maswali mawili mafupi ya mwisho. Je, itafika muda mtaruhusu uwepo wa wapigaji kura kuwachagua washindi watakaoingia kwenye kategori hizi?
Ya, kwa bahati mbaya katika mfumo kwa sasa hivi hatuna mfumo wa kupiga kura, ni mfumo wa vigezo, vinafanyiwa uchambuzi, vinafanyiwa mchakato na kamati na mpaka washindi wanapatikana. Na huko mbeleni pengine na sisi tumekuwa tukitamani kuangalia njia nzuri zaidi ya kuingiza mfumo wa kupiga kura na ni kwa asilimia ngapi hizo kura zinaweza zikawa zinasaidia katika kutafuta nominees na kutafuta mshindi.
Ujio wa tuzo za TFF hautaondoa uwepo wa tuzo za ligi kuu?
Tuzo za ligi kuu, naendelea tena kurejea, tuzo za ligi kuu ni sehemu ya tuzo za TFF. Kwa hiyo kuwepo wa tuzo za TFF unaendelea kuhuisha uwepo wa tuzo za ligi kuu, na kikubwa zaidi tungetamani tuzo za ligi kuu ziendelee kutanuka ndani ya kuwa ndani ya kuwepo katika tuzo za TFF, lakini ziendelee kutanuka ziwe na kategori nyingi zaidi, kama ambavyo msimu huu pia tumeongeza kategori, pamoja na kwamba ni kipengele ndani ya kipengele za tuzo za TFF, lakini kategori zimeongezeka, na tungetamani tena kadri misimu inavyoendelea tuzo za ligi kuu ziendelee kuongezeka kategori, kwa sababu ndio shindano kubwa zaidi katika nchi tulilonalo na ambalo lina hadhi kubwa zaidi kuliko mashindano mengine yote tulionayo.
Mwenyekiti, nadhani nimemaliza. Kama kuna ambacho pengine sijauliza ulitamani kushare kwa sababu ya umuhimu wake, basi nijalie.
Ya, ni kweli tunashukuru na tuseme kwamba tunashukuru kwamba tumeweza kufanikiwa kuwa na mwelekeo na tunategemea tarehe 21 tutafanya tuzo. Tumekuwa na changamoto mbalimbali baada ya msimu kumalizika tu, kama ambavyo nimesema, tulikuwa tumezoea kuwa na tuzo za VPL na mdhamini Vodacom alikuwa akishughulikia sherehe za tuzo. Kwa bahati mbaya au tuseme katika mazingira yaliyopo ya uhalisia ni kwamba hatunaye tena Vodacom. Kwa hiyo kwa msingi huo kwamba tuzo zimekuwa za TFF. Kwa hiyo katika hiyo transformation ya kutoka Vodacom na kwenda tuzo za TFF kumetokea changamoto ambazo zimechelewesha kidogo tuzo, lakini siku zote ni lazima uoneshe dhamira na ya lile jambo jema kwa namna ambavyo inatakiwa lifanyike, na tunashukuru kwamba sasa tuko katika njia salama ya kwenda kuzifanya tuzo, na tumezifanya pamoja na changamoto zake, lakini tumeweza kufanikiwa kufikia hatua kwamba sasa tunaelekea kwenye wiki ya kufanya tuzo.
Asante sana mwenyekiti kwa kueleza kwa urefu wake. Huyo ni Ahmed Msafiri maarufu kwa jina la Mgoi, mwenyekiti wa kamati ya tuzo za TFF, ambaye alijaribu kutoa elimu kidogo kuhusiana na upya wa tuzo za TFF ambazo zinafanyika kwa mara ya kwanza. Lakini tuzo hizo za TFF ndani yake kuna tuzo mbalimbali za ligi kuu ambazo ni sehemu ya tuzo zenyewe. Kuna kategori mbalimbali njenge ambazo zimetolewa na pengine si haba. Kwa mdau ambaye anatusikiliza, ututajie baadhi ya maeneo makubwa ya tuzo hizo na watahiniwa wa tuzo zenyewe.
Kuna kategori nyingi, nafikiri kama ambavyo ilisemwa ziko kama 56 hivi, lakini nitajaribu kutaja zile kategori kubwa kubwa ambazo pengine baadhi yake ndio zimetengeneza mijadala huko katika vijiwe vya kidigitali mitandaoni huko. Kategori ya kwanza ambayo ni kategori kubwa zaidi Ni hii ya mchezaji bora wa VPL wa msimu wa 2020-2021 ambao wanaowania ni wachezaji watatu: Clatous Chama ambaye alikuwa Simba wakati huo, Mukoko Tonombe kutoka Young Africans na John Bocco ambaye yuko Simba. Lakini kuna tuzo pia ya mhamasishaji bora 2020-2021 ambayo ina Masau Bwire, Haji Manara pamoja na Bongo Zozo. Tuzo ya beki bora wa VPL yuko Dickson Job, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein.
Bana bwana.
Lakini nafasi ya kiungo bora VPL Clatous Chama, Faisal Salum pamoja na Mukoko Tonombe. Wanaowania tuzo ya kocha bora wa ligi kuu Didier Gomes, George Lwandamina pamoja na Francis Baraza. Nafasi ya goalkeeper bora kwa upande wa ligi kuu pia yuko Aishi Manula, Jeremiah Kisubi pamoja na Harun Mandanda. Wanawania tuzo ya mchezaji bora wa ile michuano sasa ya Azam Sports Federation yuko Luis Jose Miquissone, Faisal Salum pamoja na John Bocco. Tuzo ya goalkeeper bora wa Azam Sports Federation yuko Faruk Shikalo, Aishi Manula pamoja na James Sembele. Wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu kwa upande wa wanawake sasa yuko Opa Clement, Amina Bilal pamoja na Aisha Masaka. Tuzo ya kocha bora wa ligi kuu kwa upande wa wanawake Edna Lema, Musa Mgosi pamoja na Ali Mohamed Ali. Hizi ni baadhi ya kategori hasa zile ambazo ziko zinahusiana na ligi kuu, lakini kuna Azam Sports Federation pamoja na ligi kwa upande wa wanawake. Kwa hizo ni baadhi ya zile kategori kubwa zaidi katika tuzo hizi.
Ambazo za tuzo zenyewe.
Yeah.
Nafikiri ambazo zimekuwa na mjadala mkubwa ni tuzo ya mhamasishaji, kocha kidogo, lakini hata beki bora. Ukiniuliza kwenye hizo au waliongea Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na Dickson.
Yeah, kwa upande wa beki bora hiyo.
Onyango pia binafsi ukiniuliza tarajia kumuona Onyango, lakini maoni yangu kila mtu atakuwa na mtazamo wake. Onyango nilitarajia kumuona hapo. Sikutarajia kumuona Kapombe. Dickson angebaki, Mohamed Hussein angebaki, lakini Onyango angeingia kwangu mimi.
Na Mohamed Hussein.
Lakini hapo kwenye mhamasishaji, mwenyekiti wa tuzo amejaribu kutujibu kwamba hakikuangaliwa kigezo cha mhamasishaji wa ligi kuu, bali kilikuwa ni kigezo cha mhamasishaji wa masuala ya kimichezo, kama mlijaribu kumuelewa. Michezo kwa ujumla wake, mhamasishaji wa michezo kwa ujumla wake na si wa ligi kuu.
Au nafikiri itakiwa iwekwe vizuri. Ni michezo kwa ujumla wake au ni mpira wa miguu kwa ujumla wake?
Hapana, amesema michezo
Michezo kwa ujumla wake.
kwa ujumla.
Mimi na
Maana yake hapo inaingia tennis humo ndani yake, inaingia wavu, mpira wa wavu, inaingia kikapu
ndo kapu
Sasa nafikiri tungesimama kwenye nanili yetu,
kwenye.
football.
ni kwenye football.
Ndio maana niliuliza kwamba ni michezo kwa ujumla wake au ni football.
Ni kwenye tufanye football kwa sababu hii
Sio tufanye ni football kwa sababu TFF ni shirikisho la mpira wa miguu.
ni tuzo za TFF la mpira wa miguu, haliandai, halisimamii mpira mwingine.
Yes. Yeah, hilo ndo la muhimu.
Mimi nina wazo kidogo kuhusiana na hiyo ya mhamasishaji. Walioingia wote wako sahihi. Kwanza niwapongeze TFF kwa hilo wazo.
La mhamasishaji, la kutambua.
Jambo la kwanza la kuleta tu tuzo kiujumla, kwa sababu miaka mingi kuna wakati msimu unapita hakuna tuzo, lakini msimu huu tumewasikia kwamba hakukuwa na mdhamini ambaye ametaka kudhamini tuzo, lakini wao wenyewe, manake ni mfuko wa TFF, yani umesimama wenyewe kwa wenyewe.
Umesimamia
Kwa hiyo tuwapongeze licha ya kwamba ziko dosari na watu watatoa maoni. Haimaanishi maoni yatakayotolewa wamekosea sana. Mimi naamini ni kitu kizuri kwa ajili kinatolewa ili kuongeza tija zaidi na baadaye kuleta kile ambacho ni bora. Kwa upande wa mhamasishaji, mimi naamini Antonio Nugaz ni miongoni mwa watu ambao walistahili kuwamo katika hiyo orodha ya watu watatu, na pengine naamini ni mtu ambaye alipaswa kushinda tuzo hiyo kwa maoni yangu.
kwa maoni yako.
Naheshimu uwepo wa Haji Manara, naheshimu uwepo wa Masau Bwire, naheshimu sana uwepo wa Bongo Zozo. Kwa Bongo Zozo nina scenario tofauti. Leo tuliongea sana na Njenge kuhusiana na Bongo Zozo. Bongo Zozo kwangu mimi ni shabiki ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa hili, mchango ambao sioni kama tunapaswa kumweka kwenye orodha ya watu na kusema hebu tuangalie Ni yupi apigiwe
Anawania.
Yani anashindana na watu wengine.
kura, anashindanishwe na mtu. Yani alichokifanya Bongo Zozo ni kitu cha kipekee na ni kitu ambacho natamani kuona. Hata leo niliandika Baraza la Kiswahili Tanzania lapaswa kutambua mchango wake, kwa sababu ni mtu ambaye akiwa huko nchi za watu utamuona anazungumza na watu wa mataifa mengine, na wakati mwingine akitaka kuwaelekeza kwa Kiswahili, kwa maana kwamba amekuwa akitutangaza. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipaswa kupewa aidha cheti cha heshima ama tuzo ya heshima na Baraza la Kiswahili. Lakini si tu baraza, Wizara ya Utalii kwa kile ambacho amekuwa kikifanya anapokwenda huko nchi za watu vile vile. Lakini tumekuwa tukiona kwa wenzetu, Njengo utakuwa unanikumbusha baadhi wachezaji, labda mtu kama Rashford, unakuta kuna wakati kwa kitu alichokifanya kwa jamii, chuo fulani kinamtunuku labda cheti cha heshima. Hapa kwetu kuna wakati tunaona wanasiasa wanapewa zile tuseme ni nishani niziite za heshima na chuo fulani. Tuna vyuo vya kiutalii hapa nyumbani ambao vimekuwa vikidili na masuala ya kiutalii. Wanaweza katambua pia mchango wa Bongo Zozo kwa kile ambacho amekifanya akienda huko nchi za wenzetu. Anakutana na watu, amevaa bendera ya Tanzania, amevaa jezi, I mean t-shirt imeandikwa Tanzania, amekuwa akituwakilisha na kutangaza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hata TFF moja kwa moja kukuwa na haja ya kumweka kwenye hii tuzo, bali alipaswa moja kwa moja kutambulika mchango wake, kwa sababu ni shabiki ambaye yeye ameamua kwa nafasi yake kujitoa kwa ajili ya kuitangaza Tanzania. Hawa wengine ambao wameajiriwa kwa kazi hiyo, mtu kama Masau, Haji, Nugaz, hawa waliajiriwa specifically kwa ajili ya kuhamasisha watu. Lakini Bongo Zozo hakuajiriwa, ni mtu ameamua tu kama shabiki, akaamua kujitosa katika football, akaamua kututangaza. Huyu mtu mchango wake moja kwa moja unaonekana, na nishukuru wao TFF ametukumbusha kuna mtu anaitwa Bongo Zozo, na ndio maana leo tunatoa haya mawazo ya kwamba anapaswa kutambulika na kuheshimika au kuheshimishwa kwa kile ambacho amekuwa kikifanya, hususan katika football, kiutalii, lakini vile utamaduni wetu, kwa maana lugha yetu anaitangaza kwa